Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu hiyo kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa kimataifa kutokea DR Congo. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anayofahamika kwa jina la Jean Marc Makusu, ambapo kwa upande mwingine Simba Sports Club wameweza kulazimika kumtafuta mshambuliaji. Hii ni mara baada ya mchezaji Cesar Lobi Manzoki kugoma kutua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na Simba waliweza kukaa mezani na mchezaji anayofahamika kwa jina la Cesar Lobi Manzoki, lakini kwa upande mwingine wakaweza kubaini kwamba mchezaji huyo ana majeraha na majeraha haya ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Cesar Lobi Manzoki yatamweka nje ya uwanja mpaka mwezi wa 4. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba mara baada ya kuona hivyo wakaamua kuachana na mpango wa kumsajili Cesar Lobi Manzoki na kumtafuta mshambuliaji mwingine, mshambuliaji ambaye atakwenda kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji la klabu ya soka ya Simba. Hii ni mara baada ya kocha Robertinho Oliveira kuweza kupendekeza kwamba ameona washambuliaji wa Simba, John Bocco ni mzuri, Kibu Dennis ni mzuri, Habibu Kyombo ni mzuri, lakini aliuomba uongozi umletee mshambuliaji mwenye nguvu, mwenye kasi na maarifa, yani mwenye uwezo wa kunyumbulika anapokuwa uwanjani. Basi Simba wakaweza kuingia sokoni na kumtafuta mshambuliaji ambaye ana vigezo hivyo, na mara baada ya hapo Simba wameweza kukamilisha usajili wa Jean Makusu Mundele, miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kulitikisa soka la Kiafrika. Na ikumbukwe Jean Makusu Mundele ni raia wa Kongo, na kwa upande mwingine mchezaji huyu kwa sasa ana umri wa miaka 30, alizaliwa tarehe 27 mwezi Machi 1992. Na kwa upande mwingine mchezaji huyu eneo analocheza ni eneo la namba 9, na alianza kucheza soka lake la kulipwa huko Ubelgiji katika klabu ya Standard Liège, na alicheza kuanzia mwaka 2014 mpaka 2015, na ameweza kuonyesha maajabu makubwa sana katika klabu hiyo ya Ubelgiji ya Standard Liège. Lakini mara baada ya hapo ya kumaliza mkataba wake mwaka 2015 aliweza kujiunga na klabu ya soka ya AS Vita ya nchini kwao Kongo, na akacheza kule Kongo, na mara baada ya hapo akadumu mpaka 2018 na 19 akajiunga na klabu ya soka ya Orlando Pirates ya nchini Afrika ya Kusini. Na mara baada ya kucheza Orlando Pirates, Jean Makusu akaweza kurejea tena Kongo mnamo mwaka 2021 na akacheza katika klabu ya soka ya AS Vita Club kwa nusu msimu, na mara baada hapo msimu uliofuatia akajiunga na DC Motema Pembe ya nchini Kongo. Na mara baada hapo mwaka huu, yani mwezi katika dirisha kubwa la usajili ajiunga na FC Santi Lupopo ya kule nchini DR Congo, na ameweza kucheza michezo kadhaa na mkataba wake ukamalizika. Kwa sasa Simba wameweza kumsajili akiwa mchezaji huru Jean Makusu Mundele, na kwa sasa mchezaji huyu ameweza kusaini mkataba wa kielektroniki, yani Simba waliweza kumtumia mkataba wa online na akaweza kusaini mkataba huo, lakini kwa sasa hatojiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi mpaka mashindano ya Chani yatakapomalizika, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuitwa katika timu ya taifa ya DR Congo kwa sababu ya michezo ya Chani, na tunajua michezo ya Chani ni michezo ambayo inawakutanisha wachezaji wanaocheza ndani katika ligi husika. Kwa hiyo kwa sasa yuko Kongo na ataitumikia timu ya Kongo, na akimaliza michezo hiyo ya Chani mchezaji Jean Marc Makusu ataweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kama mchezaji huru, na Simba watakwenda kumtangaza mchezaji huyu ambaye ameonyesha nia yeye mwenyewe na kuipenda klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe Simba walikuwa na uhaba na mshambuliaji, na Jean Makusu Mundele ni mshambuliaji hatari, ana skills, yani ana uwezo wa kunyumbulika, anaweza kupiga mashuti na anajua kujiposition na analijua eneo la goli. Kwa hiyo Simba naweza kusema kwamba wamelamba dume katika usajili wa Jean Marc Makusu Mundele, na taarifa za ndani kabisa ndio hivyo. Mara baada ya kumalizika kwa mashindano ya Chani ataweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Nenda eneo la comment kuhusiana na Simba kuachana na Lobi Manzoki na kumsajili Jean Marc Makusu Mundele. Kama mdau wa Simba umezipokea vipi taarifa hizi? Asante Bye bye.